Haleluya. Neno la Baba linasema yeye ametia giza njiani pangu nisiweze kupita. Yeye ametia giza katika njia nisiweze kupita. Baba anaweza na Baba ni mtetezi. Hakuna aliye kama Mwokozi. Hata kama njia zinaweza zibwa, hata kama njia zinaweza wekwa matatizo. Neno la Bwana linaniambia katika kitabu cha Ayubu 19 mstari wa 8, yeye ameziba njia zangu wala nisiweze kupita. Ameweka kuziba katika njia ili usiweze kupita. Kuna mtu umejaribu usonge, hauwezi songa kwa sababu shetani ameshaziba njia zako, ameshaziba maisha yako, usiweze kupita, usiweze kusonga, usiweze kufanikiwa. Ulipotoka nyumbani ukasema ninaenda kutafuta, kuna mtu alikutangulia akaenda akaziba njia, akasema huyu akipita hapa maisha yake asiwahi rudi nyumbani, na asiwahi rudi akajenga, na asiwahi rudi akaendelea. Ndiposa unahangaika, ndiposa unateseka, ndiposa unalia, unagusa kwa vitu havipati kuinuka, unagusa kwa vitu havipati kusonga, kwa sababu njia zako ziliweza kuzibwa, njia zako ziliweza kuzibwa. Lakini nimekuja nikuambie kuna tumaini kwa Bwana, kuna tumaini kwa Bwana. Hata kama imekataa, hata kama imezibwa, Yesu atafungua, Baba atafungua. Hata kama imefimwa, wamekufinyilia jiwe, ni jiwe aina gani? Yesu atakutembelea na kuweza kufungulia. Hakuna njia kama Baba. Baba ako upande wetu. Kwa wale wamwaminio, Baba atawatetea. Kwa wale wanayemuita, Baba atawatetea. Kuna watu wanaweza fanya wakasema ya kwamba tuko karibu na wewe, lakini wanatafuta nafasi katika maisha yako ili waweze kuziba, ili waweze kufunga. Kuna watu katika maisha unaweza kuona kana kwamba umesimama nao, lakini wanakutafuta ili waweze kukumaliza. Kuna watu ambao wanaweza kuwa walikulea katika utotoni, lakini maisha yako wakakuja wakakanyaga isiweze kuinuka, isiweze kusonga. Leo hii unalia, lakini wanasikia na wanajua kile walifanya, wanajua kile walitenda. Nataka nikuambie, neno linasema wameweka njia mbele yako, njia ya vifungo, njia ya tabu, njia ya kuteseka, njia ya kulia, njia ya machozi. Naye Baba atakutengenezea njia ya kupitia, njia ya baraka, njia ya amani, njia ya kutokea. Kuna mlango kwa wale watafutao, kuna mlango kwa wale wanayemuita Bwana. Usichoke kutafuta Baba, yeye atakuelekeza. Huenda unaweza ona, umeona kabisa hakuna pa kuendea, hakuna pa kutokea. Yesu anaweza akakufanyia mambo mapya katika maisha yako, mambo ya amani katika maisha yako, mambo ya kuinuka katika maisha yako. Kuna kazi inakuja, kazi ambayo inakuja ni yako kwa mikono yako, itainua maisha, itainua ndoa, itainua nafasi. Njia zinaweza kuwa zilifungwa, haijalishi. Njia zinaweza kuwa zilikaziwa, haijalishi. Lakini tunaye Baba ambaye amebeba kila ufunguo, atakufungulia. Hakuna njia asiyoiweza, hakuna njia asiyoiweza. Wenye haki ya Bwana, Bwana atakutetea. Haki ya Bwana itakuonekania, haki ya Bwana itakuinua, haki ya Bwana itakuongoza. Unaweza kuwa unaona mwisho, Yesu anaona mwanzo. Baba anaona mwanzo wa maisha yako. Kila ambacho kimekataa anaweza tengeneza kikatengenezeka, kikafanyika tena. Nami ninaomba uwe kiumbe kipya cha baraka, uwe kiumbe Kipya cha amani, uwe kiumbe cha kuanza safari. Hata kama waliwacha wakakunywa wakatupa, Yesu atatengeneza. Yesu atatengeneza. Anatoa vichaka, anafanya njia, anatengeneza, anakuinua. Agano lako linaenda kuinuliwa, kazi yako inaenda kuinuliwa, sura ya shaba ionekane juu ya maisha yako, sura ya amani ionekane, sura ya amani ionekane juu ya uso wako. Kuna sura walitoa, kuna agazi walitoa, kuna kitu walitoa, paji lako lilitolewa, mwanga wako ulitolewa, naye Baba akurejeshe, naye Mwokozi akurejeshe. Mchanga huu ukusikie, mchanga huu ukuelewe, mchanga huu ukutetee, ukupatie sura yako tena, sura yako tena, sura yako tena iweze kurejea, sura yako tena iweze kurejea. Kila ambacho kilipotea kwa maisha, Baba arejeshe. Haleluya.